Halo, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea faida ya parachichi, especially tutaangalia moja kwa moja mbegu ya parachichi. Mara nyingi watu tumekuwa tukila parachichi na tukila lile tunda lake na kutupa mbegu, na mbegu watu tunawatupia mifugo, lakini pia ndo tunakuwa tumetupa virutubisho na vitamins ambavyo tunatakiwa kupata. Mara nyingi tunapoongelea faida za parachichi, hapa tunaangalia faida za ile mbegu. Ina maana ile mbegu mara nyingi ndio inakuwa imebeba karibia faida zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitamini ambazo zinapatikana kwenye ile mbegu kama vitamini K, vitamini B, vitamini E ambazo zinapatikana kwenye ile mbegu, bila kusahau madini muhimu kama madini ya magnesium, shaba, manganese, chuma na zinki na phosphorus. Hayo ni madini ambayo yanapatikana kwenye mbegu ya parachichi. Na tufahamu 70% ya faida zote za parachichi basi ziko kwenye mbegu yake, Kwa hiyo pendelea kutumia unga wa mbegu za parachichi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Faida namba moja ni inasaidia mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula, ambapo hapo utatibu gesi, utatibu kiungulia, kuvimbewa na madonda ya tumbo. Kwa hiyo mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula ukishakuwa sawa, basi jua utaweza kuondokana na vidonda vya tumbo, gesi, kiungulia. Lakini na wale watu ambao wanakaa kwa muda mrefu bila kupata choo, utaweza kupata choo kiurahisi ukiwa hapo nyumbani. Kwa hiyo katika tiba namba moja ni kuimarisha ule mfumo wako wa usagaji wa chakula. Lakini faida namba mbili inapambana na changamoto ya mioto. Kwa wale ambao watu ambao wana changamoto kwenye joints, wana uric acid, wana gauti, basi tumia unga wa mbegu ya parachichi, itaweza kukusaidia kiurahisi. Lakini pia inasaidia katika uzalishaji wa collagen. Collagen inasaidia usizeeke mapema, yani ile ngozi yako isionekane ya mikunjo mikunjo, na kulainisha na kung'arisha ngozi pia. Nadhani kuna watu tumeshawahi kuwaona, unakuta ni kijana lakini ana ngozi ya kizee. Kwa nini ni kijana ana ngozi ya kizee? Basi jua kuna changamoto ya collagen. Kwa hiyo ukitumia unga wa mbegu za parachichi itakusaidia vizuri kuondokana na ile collagen ambayo inakusababisha wewe uonekane ni mtu kama mzee. Lakini pia inaimarisha kinga ya mwili. Mara nyingi tumekuwa na magonjwa tofauti tofauti. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kinga ya mwili inakuwa chini. Kwa hiyo unapotumia unga wa mbegu za parachichi inaweza kuimarisha ile kinga yako ya mwili kuweza kupambana na magonjwa na bakteria wabaya ambayo mara nyingi wanatushambulia. Lakini pia kwa wale watu wenye presha ya kupanda na kushuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna potassium hapa. Kwa hiyo kama una changamoto ya presha ya kupanda na kushuka, tumia unga wa mbegu za parachichi, itaweza kusaidia kuondokana na hiyo changamoto ukiwa hapo nyumbani. Kama una changamoto au una maradhi yoyote kwenye upande wa moyo, moyo umeweza kutanuka, una mafuta mengi, ile mishipa yake ina itrafu, basi tumia unga wa mbegu ya parachichi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ina potassium ambayo inaweka vizuri mfumo wako wa moyo moja kwa moja. Lakini pia faida nyingine ambayo utaipata ni tiba mojawapo nzuri ya kwa upande wa vidonda vya tumbo na acid reflux. Mara nyingi wataalamu wa tiba mbadala wamekuwa wakitumia hii dawa katika uandaaji wa dawa zao. Kwa sababu nini? Kwa sababu inatibu vidonda vya tumbo, inatibu na acid reflux. Faida nyingine, inaondoa sumu mwilini. Kwa wale watu ambao wamepima wameambiwa wana sumu mwilini, basi unaweza ukaitumia kama detox, inasaidia katika kuondoa na sumu mwilini. Na mara nyingi pia hata wale ambao wametumia njia za uzazi wa mpango, basi inawasaidia katika kuondoka hizo sumu zilizosababishwa na uzazi wa mpango. Faida nyingine, inasaidia kupunguza mafuta na kusaidia kupunguza uzito. Wale wenzangu na mimi wanaotaka kupunguza uzito, wanaotaka kuondoa cholesterol, basi tumia hii mbegu ya parachichi, itaweza kukusaidia. Wale wenye maumivu ya misuli na mifupa, tumia unga wa mbegu ya parachichi, itaweza kuondoa changamoto hiyo, ikiwepo gauti, baridi yabisi au uric acid nasema.
Lakini pia inasaidia kukukinga dhidi ya saratani. Kwa hiyo mbegu ya parachichi ni nzuri sana katika kukukinga wewe kuondokana na changamoto ya saratani. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya faida ambazo utazipata kwa kutumia unga wa mbegu za parachichi. Tuambie hapo chini, je, wewe ni faida zipi ambazo umezipata kutokana kutumia unga wa parachichi? Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment uweze kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una changamoto yoyote ambayo imekuwa ikikusumbua na hujui namna ya kuondokana na hiyo changamoto, basi usahau kututafuta JWS Herbal Clinic. Tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya kuhakikisha unaondokana na hiyo changamoto ya kiafya. Karibu na Mungu akubariki.